Sisi tulianza wakati government ilikuwa na nguvu mingi sana ya kupiga watu. Tunakumbuka tulikuwa tunaenda mkutano, tunapigwa marisasi, magari zetu zinapigwa. Lakini tukajiambia na, and that is why mimi napenda huyu jamaa anaitwa Riggy G. Ako na roho, alinihimiza, akaniambia, "Cleo bana, tupigane hata sisi tukikufa tuache jamii ambayo imebadilika." Sababu we had no reason to fight on. Hatukuwa na polisi, hatukuwa na mtu yote, kila mtu alikuwa ametukataa. Hata ukipigia yule rafiki yako anakuwa na wewe kwa nyumba, umemwambia kuja tuende mkutano wa DCP, anakataa. Lakini tulisukuma hiyo gurudumu, tukapigwa mpaka ile siku ambayo tulipigwa katika Witima Church. Ndio nikajua kweli wamefika mwisho kabisa. Kama tunaweza pigwa katika madhabahu, sisi tunaomba na tunasema kwamba sisi tunaona wahuni wanaingia kwa kanisa, wanatupiga marisasi direct. Tumebeba watoto, tunasema hata wacha tubebe mtoto basi ndio wasitupige. Bado wanatupiga mpaka tear gas. Mliona pale kwa mimi nilikimbia katika ile msalaba ya Kalvari. Nikadhania hapo sasa wataniacha. Wakatupiga hapo kama uko kwa msalaba ya Yesu na bado wanakupiga.
Bonga na Cleo.